Yes, habarini Tanzania community na Afrika kwa ujumla. Ninayoongea hapa ni George Solo, GCV Ambassador Ecosystem Africa. Nimeamua kurekodi voice hii japo hali yangu ya kiafya haiko vizuri, nasumbuliwa na mafua lakini pia kifua. Kwa mtanisamehe pale ambapo sauti mtaona ina mkwaruzo mkwaruzo, lakini katikati ya mazungumzo msishangae kusikia ninakohoa, tusameheane. Lakini kubwa ambalo limenifanya nirekodi voice ni kuhusiana na mada ya Dr. Apostle. Ikumbukwe kwamba kila mtu ana madhaifu yake, na nimeamua kulizungumza hivi kwa sababu mimi pia ni kiongozi. Kwa hiyo nimejaribu kupima kwa mapana sana, nimegundua kwamba mtu anaweza akafanya mazuri 9, lakini akikosea baya moja la 10 yanafuta mazuri yote 9. Kiuhalisia na kimzani wa matendo ya ndugu yetu Apostle, ninaongea tu kwa uhalisia, sio kwamba ninamtetea, ninaongea kwa uhalisia. Apostle mengi ameyafanya mazuri. Kwa hiyo tunapaswa tuyachukue yale mazuri aliyoyafanya, yasafishe mabaya aliyoyafanya. Yaani tusichukue mabaya aliyoyafanya kufuta yale mazuri, hapana. Lakini pia ikumbukwe ya kwamba Apostle huyo huyo ndiyo ambaye amenyanyua Tanzania kuonekana kwenye ramani kwenye ile tukio la PiFest. Picha yake ndio inaonekana pale inayoonyesha Mbeya Pi Community wakati mauziano ya mkaa yanafanyika, ni picha ya kwake yeye. Kwetu tujivunie kwa kile ambacho amekisaidia Pi Community ya Tanzania kuitangaza Tanzania kupitia biashara yake ya mkaa. Hilo ni jambo la kumpongeza. Lakini pia amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akihamasisha watu, yani community ya Tanzania ameihamasisha kwa kiasi kikubwa sana, mpaka waliyekuwa wamelala kutochimba pai sasa hivi wanachimba pai kwa hali yani kwa kasi ya ajabu sana. Unajua nilichogundua, Apostle sio tapeli. Apostle sio tapeli. Na ninaongea hivyo kwa 100% sio tapeli. Kwa sababu angekuwa tapeli, wale ambao walikuwa wanasema tukutumie milioni, tukutumie sijui pai 20, alikuwa anakataa kwamba hapana, sitaki kutumiwa hela, sitaki kutumiwa pai, nitatumia mimi mwenyewe pai zangu, then nikifikisha huko nitafanyaje? Nitauza kwa pai. Sasa kwa njaa zetu wa Tanzania tukaa tunamlazimisha tumtumie pai, tumtumie pesa. Na kama kuna yeyote ambaye anasema kwamba ametuma pesa, ametuma pai kumtumia Apostle, mimi ninabeba hilo jukumu kama kiongozi wa Afrika, kwa sababu ndani ya kuongoza Afrika, Tanzania pia ni nchi pia ambayo ninaiongoza, lakini pia ni nchi yangu mama ambayo nimezaliwa. Ninarudia, kama kuna yeyote ambaye amesema nimetuma pai kwenda kwenye wallet ya Apostle, nimetuma pesa kwenda kwenye akaunti ya Apostle, please ninaomba awasiliane na mimi akiwa na vielelezo vya kufanya huo muamala. Niko tayari kumsaidia hilo. Kama ni pai arudishiwe, kama ni pesa arudishiwe. Maana tunaona mjadala sasa hivi watu wanashindwa kuchimba pai, ni mada tu ya Apostle. Apostle anaitwa tapeli, baba wa watu, hajamtapeli yoyote.
Tunashindwa kutofautisha kati ya utapeli na uongo. Lakini pia nimegundua uongo wake umezaa matunda, uongo wake umeamsha Pi community ya Tanzania. Sasa nyie ambaye sio waongo, nyie ambaye sio matapeli, mmeisaidia nini community Tanzania kuhakikisha inaamka kwenye swala la uchimbaji wa Pi? Kwa hiyo mimi ninachoona uongo wa Apostle umesaidia sana kwa kiasi kikubwa, tena kwa 90% kuiamsha community ya Tanzania kufenyeje, kuiona Pi kwamba ni ya thamani kiasi gani. Na kwa uongo wake huo huo aliyoutumia ameeleza uhalisia wa maisha ya huko nini wapi Toronto, Canada. Of course kule wenzetu wameamka, Pi ni pesa Canada. Sasa japokuwa alikuwa anaongea sijui yuko wapi mnakosema sijui ni Uyole sijui wapi, hakuwa Canada, lakini ameeleza hali halisi ya maisha ya kule na ni ukweli na sio uongo. Hali halisi ya kule ndo iko hivyo. Sijui kama tunaelewana community. Hali halisi ya maisha ya kule yako hivyo. Kwa hiyo labda tuseme kwamba ameongopa yeye kutokuwa eneo la tukio, lakini ameongea ukweli wa kile ambacho amekiongea kinachoendelea kule Toronto, Canada. Sasa je, tumuite tapeli? Kwa sababu tafsiri ya tapeli ni mtu kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Je, ni mali gani amezipata kutoka kwenu kwa njia hiyo ya udanganyifu? Pesa gani amezipata kwenu kwa njia hiyo ya udanganyifu? Kama jibu hakuna, hakuna haja ya kumuita tapeli. Labda tumuite mwongo, lakini ni mwongo wa faida. Mimi namuita mwongo wa faida. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, sisi ni viongozi, tunatakiwa tutambue jamii tunayoiongoza ina watu wa aina gani. Naongea bila kupepesa kama kiongozi wa Afrika. Nimesikitishwa sana kuona kiongozi anamripoti mtu anayemuongoza kwamba huyu ni scammer, alafu anaandika anamtumia sijui dola 90 sijui ni nani GCV Global kwamba huyu mtu ameskamu watu, ili hali huna uhakika aliyeskamiwa ni nani na nani na ameskamiwa kiasi gani. Ni matumizi mabaya ya madaraka ya uongozi. Nimesikitishwa sana aliyeandika waraka akaposti kwenye magrupu ya GCV kwenda nje. Jamani, hatumwaibishi mtu, tunajiaibisha sisi wenyewe wa Tanzania. Tusipende kukurupuka, tusitumie fimbo za madaraka yetu au nafasi zetu kuwachapa wanyonge. Lakini pia tuangalie, je, hichi tunachokifanya kwamba tunamchapa mnyonge au tunajichapa wenyewe? Kwa tafsiri ya haraka haraka, tunayoripoti ni taifa letu. Unavyoripoti taifa letu kwamba fulani ni mwizi au kuna mwizi wa Tanzania, ili hali huna uhakika ameibia watu wangapi, na hata aliyewaiba hawajajitokeza hadharani kwamba tumeibiwa. Alafu wewe ni kiongozi unahalalisha kuhukumu jambo ambalo huna uhakika nalo. Kiongozi, tukikuuliza kwamba okay, idadi ya watu ambao amewaibia ni wangapi, huna uhakika. Sijapenda, sijafurahishwa. Kama viongozi tusipende kutumia hulka za kwenye magrupu tukajiona kwamba tunaongoza. Ni bora kukaa kimya kuliko kujiona unaweza kuongoza alafu unaongoza kwa kufuata mihemko ya watu. Haiko sawa, huo sio uongozi, huo sio uongozi.
Alafu hujampigia wala kuwasiliana na mlengwa anayesemwa direct, hujafanya hivyo. Mimi naongea hivi kwa sababu nimempigia mlengwa direct, nikaongea naye, nikamuuliza kwa nini kuna uvumi 1 2 3 kwenye magrupu. Tumeongea mengi sana. Kubwa nililolidaka ni kwamba kiongozi, ninaomba msamaha. Ninaomba msamaha, lakini ninaomba msamaha kwa kuwadanganya Watanzania. Ninanukuu alivyosema, ninaomba msamaha kwa kuwadanganya Watanzania, lakini sijahusika na kumwibia Mtanzania yoyote. Na kama yupo Mtanzania ambaye nimemwibia kwa namna moja au nyingine, kiongozi, ninaomba akupe ushahidi wa kile nilichomwibia, niwajibike katika hilo. Lakini anakiri kwamba amedanganya umma wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana nikasema tutofautishe kati ya kudanganya na kuiba au kuwa tapeli. Yaani muongo ni mtu mwingine, tapeli ni mtu mwingine. Sasa tusichukue mtu muongo tukamwita tapeli. Lakini pia nimetoka kuzungumza kwamba uongo wake umekuwa ni uongo wa faida. Watu walilala, amekuja kuwaamsha. Hata kwa hilo pia hupaswi kumshukuru. Wewe ulijua kwamba Canada Pi inatumika, lakini kupitia uongo wake ule ule umeshatambua kwamba Pi Canada ni pesa halali sasa hivi, japo kuwa yeye hajafika, na uhalisia ndo kama huo. Ni kweli Canada sasa hivi Pi ni pesa halali, na ndio maana hata kikao cha consensus ambacho mwezi huu ujao Mwamba Nicholas atahudhuria pale Canada, ni kwa sababu ule mji Pi sasa hivi au crypto imekuwa ni kipaumbele sana, lakini pia kuna usalama wa hali ya juu sana, na ndio maana kikao kinafanyikia pale. Jambo la mwisho ndo kama lile ambalo nimezungumza kwamba tushukuru kwa yale mazuri ambayo ameyafanya. Ametusaidia kuionesha Tanzania yetu kwenye Pi Fest. So kwa kusema hivyo, ninawaomba na kuwasihi wa Tanzania, huu mjadala tuachane nao. Kama kwenye magrupu yenu mulimrimuvu, basi mujue kwamba mumemrimuvu kimakosa, hajamtapeli yeyote. Kuwa muongo ni yeye. Sasa kama tunahukumiana eti fulani ni muongo, basi ndo tugeuke tumwite tapeli, tunakosea. So kuanzia sasa, kama kiongozi kwenye magrupu yangu yote ambayo mimi nipo na ninaongoza na kama admin, ninamrudisha Apostle. Ninatamka kabisa kwenye magrupu yangu ambayo mimi nipo na ni kama admin, Apostle ninamrejesha tena, na ninamrejesha kwa sababu ni mtu ambaye amekiri makosa yake, lakini pia ni mtu ambaye amesaidia kuiamsha jamii ya Tanzania kuitambua Pi. Pia ni mtu ambaye ameisaidia Tanzania kuonekana kwenye ramani kwenye tukio la Pi Fest. Kwa kupitia hivyo vitu vitatu vikubwa, kwangu ninamheshimu sana Apostle. Niwaombe radhi kwa wale ambao nimewakwaza kwa namna moja au nyingine, na niwatakie siku njema. Tuendelee kuchimba Pi na Mungu awabariki. Asanteni.